Mbona mimi sijapata hiyo ruhusa ya kuzungumza na redio? Ndio sijapata hiyo ruhusa ya kuzungumza na redio. Mimi ni mtu wa wilaya.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ni vigumu kuamini kama visiwani Zanzibar wapo watu wenye roho na moyo wa kikatili kutokana na matendo mbalimbali ya kihalifu yanayoendelea kuripotiwa kila kukicha. Siku za hivi karibuni kumeibuka matukio mengi ya ajabu ambayo hutokea katika jamii zetu, na baadhi hakuna hatua yoyote inayochukuliwa kudhibiti matendo hayo. Ishaka Omar Bakili maarufu Turbo, mkaazi wa Kihinani shehia ya Kikangoni, ni miongoni mwa kijana aliyejeruhiwa vibaya kwa kukatwa sikio na vidole viwili vya mguu na watu wasiojulikana kwa tuhuma za wizi. Je, kuna uthibitisho wowote juu ya tuhuma hizo?
Kosa langu mie ilikuwa nipo zangu kevu kule baa kule. Wakati huo wakati wa kurudi tena mida kama saa 8 sijui saa 9 kama hivyo. Kurudi ndo nikapitia hivi skadi. Skadi kuna sehemu moja inaitwa wapi pale Majudo. Majudo, kupita Majudo pale ndo nikapita kwa huyo mshikaji ndo anaitwa Majudo huyo. Kupita pale pana kisima. Kuna kisima hivi sasa me alikuwa nishakunywa pombe shalewa. Nikafunua lile shimo, pana bati limekuwa bati. Nikafunua shimo le, kanataka kuchota maji. Taka kuchota tunasikia mwizi. Mwizi inabidi mimi niache, nikaacha pale le, nikaondoka na mbwa yupo hapo nje. Alikuwa naye, nikamfukuzisha paka pale, kufukuza paka kaenda kwa kule jikoni, mimi nikaondoka. Kuondoka nishafika mbele nasikia mtu anadai mwizi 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 mwizi. Natizama mtu wenyewe anaona mwizi simuoni. Na watu wananifuata mie. Mimi alikuwa ndo shalewa siwezi lolote. Kwenda nikaenda mpaka mbele nikaanguka. Kuanguka hapo tena mimi sijajifahamu tena, nijajikuta niko hospitali tu. Basi. Najashtuka mimi najishika, sina shikio, sina vidole. Mimi sikuwa na hatia yoyote, na yeye anavyosema mwenyewe mimi alikuwa amevaa kofia. Na wenyewe ndo ana kofia, nasema shedi kofia kwamba ile imeenda kumuibia. Wakati kofia baada ya kunifukuza mimi kofia ndo imedondoka. Nilipoanguka kofia ndo imedondoka. Wamechukua wao, nilikuwa na nini pesa pia wamechukua wao. Mimi hapo tena ja kushtuka mimi niko hospitali tu tena. Naiomba serikali ifuate mkondo wake.
Tumezungumza na familia ya kijana Ishaq, mama mzazi na kaka yake, kutaka kufahamu mkasa mzima uliompata kijana wao na hatua zilizochukuliwa kuhakikisha haki inapatikana.
Kisa cha mwanangu mie ndo nilikaa, halafu nikaja nikaitwa. Nilipoitwa nikenda, nilipokwenda yule ndo keshakatwa vidole vya miguu, keshakatwa vidole vya miguu. Nikamwambia yuko wapi? Na watu tele wa kike na kiume, wakanambia hapa hayupo, washamburuta. Kwa ilikuwa aje mkakaa mpaka akaburutwa na watu wapo tele hapa, washamburuta washaenda naye huko. Sasa twendeni mkanipeleka. Akasema hapa hatoki mtu hata mmoja kukupeleka, nendeni wenyenu mkanitafute. Tena sendo tukaenda tukanitafuta, kumtafuta ibidi tena tuantafuta, hatumuoni hatumuoni, takondo tukamuona wamentupa kama hapa. Akaniita, mama we, nikamwambia hukumfanya nini? Nimechinjwa. Umechinjwa na nani? Siwajui nani. Ikabidi tena sasa tukamchukua, tukaona naye kumchukua, kila tunapomgusa naumia, kila tunapomgusa naumia. Ikabidi tukamchukua hivyo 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 mpaka tukafika naye huku. Kufika naye huku mie tena ndio ibidi nikamtafute baba yake. Baba yake kwenda kule ibidi ndo tukaleta, ikaenda kachukuliwa gari ikaletwa, ibidi tena ndo tukaenda mpaka kituoni polisi. Polisi tukachukua karatasi tukaenda Mnazi Mmoja. Na Mnazi Mmoja ndo tena akaenda akatibiwa kule, akatoa maji, akatoa maji mpaka akatibiwa, akakaa kama siku mbili tatu. Kakaa kama siku mbili tatu, kisha ndio bidi akatolewa. Mfanyaji nikamwambia, watu wakanambia sisi tunamjua. Nikamwambia mimi simjui, wakasema sisi tunamjua. Tunamjua, na huyo mfanyaji sio peke yake, ilikuwa na wanawe wawili. Yeye na wanawe wawili.
Kulingana na mdogo wangu tendo alilofanyiwa, basi mimi sikurizika nalo.
Na mpaka sasa hivi hatukurizika nalo sote, kuanzia mimi mpaka wazee. Ushanifahamu? Tunaloliomba tu sisi, kama pana uwezekano, jeshi la polisi na serikali wenyewe itusaidie kulingana na tendo alilofanyiwa huyu mtoto, kwa sababu yeye alikuwa anatoka na safari zake au anatoka na starehe zake, kwa vile wanachuki naye. Ushanifahamu? Wakamzulia vitendo ambavyo kwa hajavifanya, wakampiga, wakamkata shikio, wakarudi wakankata na vidole vya miguu. Kulingana na tendo hili sisi hatukurizika nalo. Tunaomba jeshi la polisi na serikali wenyewe itusaidilie kulingana na hichi kitendo kilichofanyikana.
Zinjibar TV haikuishia hapo, tukamtafuta sheha wa shehia ya Kikangoni. Je, na yeye analizungumziaje tukio hili na ana mikakati gani ya kuimarisha ulinzi na usalama katika shehia hiyo?
Basi mimi halijafika kwangu.
Huyo Majudo wewe unamfahamu?
Ni sehemu ya ulinzi shirikishi.
Ni sehemu ya ulinzi shirikishi.
Namfahamu kwa jina lake, sio kwa Majudo.
Haya,
Jina lake si nimesema kwa jina lake Shaibu. Basi huyo namfahamu.
ni sehemu ya vijana wa ulinzi shirikishi.
Ni sehemu ya vijana walinzi shirikishi.
Kama ni sheha na wewe ni kijana wako amemfanya tukio, labda wewe utalitembeaje tukio kama hilo alifanya na askari kwa jamii?
Sijalipata.
Hujalipata, lakini ndio tukio limetokezea. Sasa kama ndio umelipata na hujasikia, kama wewe hujalipata wala hujasikia, unachukua tukio hilo na unatoa kauli yako kwa askari jamii wako?
Mimi ninachoamini kwamba kwa askari wangu hawawezi wakafanya hivyo. Kwa sababu gani? Askari wangu wote wanapofanya kazi zao wanafatana na askari polisi wa shehia. Askari polisi wa shehia. Kwa hivyo kama wao wasingenipa hiyo taarifa, askari shehia angelinipa lazima hiyo taarifa.
Ni miezi miwili sasa imepita tangu kutokea kwa tukio hili na kuripotiwa kituo cha polisi Bububu, tukio ambalo ni uvunjifu wa haki za binadamu. Lakini bado watu wanaotuhumiwa kufanya tukio hili hawajachukuliwa hatua zozote za kisheria na kutamba mitaani. Je, mtazamaji wa Zinjibar TV, una maoni gani kuhusu kisa hiki? Tuandikie maoni yako hapo chini, kisha usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.